Safi kabisa, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu tuweze kushare yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya hapa nchini. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8, kijana ya baba Raila Amolo Odinga. Mtazamaji wangu, hapa nchini siku ya kuzaliwa huwa ni siku ambayo Wakenya wanasherehekea. Moso ikiwa ni siku ya kuzaliwa kwa kiongozi ambaye ni mzuri hapa nchini, Wakenya wote hujitokeza kwa pamoja kuweza kusherehekea yule kiongozi, kusherehekea yale mafanikio ambayo ameweza kupata ama ameweza kuyaleta katika taifa la Kenya. Vilevile tunajua kwamba tarehe 7 Januari 2024 ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ambapo anaadhimisha miaka 79 tangia alipoweza kuzaliwa, kwa sababu alizaliwa tarehe 7 Januari 1945. Na nielewe mtazamaji wangu, na kutokana na kwamba baba ameweza kuchangia mingi hapa nchini, ameweza kuleta demokrasia, ameweza kuleta katiba ambayo viongozi wanazidi kufurahikia sasa hivi hapa nchini, kama vile Bwana William Ruto, kama vile Rigathi Gachagua. Wakenya wengi kote nchini wakaweza kujitokeza kuweza kumsherehekea Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Baba yeye mwenyewe aliweza kutoka kwake Nairobi Karen akaelekea Malindi ili kuweza kusherehekea siku yake ya kuzaliwa pamoja na watoto ambao ni orphan, ili kuweza kuhakikisha kwamba anawapelekea chakula, na alikuwa ameandamana na mke wake Ida Odinga. Kuna kitu ambacho kimeweza kutokea ambacho hakijaweza kunifurahisha hapa nchini, na inaonekana kwamba chini ya utawala wa William Samoei Arap Ruto taifa la Kenya halitaweza kupiga hatua mbele kabisa. Kwa nini mtazamaji wangu? Kinara kama Raila Amolo Odinga, siku yake ya kuzaliwa ni siku ambayo Wakenya wote kwa ujumla wanasherehekea, na siku hii ikaweza kuwa ni siku ya Jumapili, kipindi ambapo Wakenya wapo nje, wakaweza kujitokeza upande wa Nairobi CBD wakiwa wanaimba nyimbo za kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kumlinda Raila Amolo Odinga mpaka miaka hii 79. Wakanunua keki ili waweze kukata. Lakini mtazamaji wangu, unajua ni kitu gani ambacho kimeweza kuwapata maafisa wa polisi ambao wameweza kupewa amri na utawala wa Bwana Ruto? Wameweza kuwamwagia tear gas hawa wananchi ambao walikuwa kwenye mbwembwe za kuweza kusherehekea siku ya kuzaliwa kwake Raila Amolo Odinga upande wa Nairobi CBD. Na unaelewa kwamba siku ya kuzaliwa kwake mheshimiwa yeyote ambaye anapendwa hapa nchini sio ni siku yake pekee, ni siku ambapo viongozi wengi, wananchi wengi wanafurahikia maendeleo yake ambayo ameweza kuyapata. Bwana Ruto alifanya birthday yake juzi, lakini kutokana na kwamba anawatesa Wakenya, hakuna Mkenya ambaye aliweza kujitokeza kuweza kusherehekea siku yake ya kuzaliwa kutokana na kwamba ameweza kuleta taxes. Imefika siku ya Raila Odinga, watu wanajitokeza kwa wingi, mamilioni ya Wakenya, alafu maafisa wa polisi wanaomwagia tear gas. Katika habari ambazo zimeweza kutolewa ni kwamba Anti-Ruto police tear gases Kenyans celebrating Raila's birthday in Nairobi CBD. Yaani ni short mtazamaji wangu, maafisa wa kikosi cha kupambana na uhalifu hapa nchini kimeweza kuwamwagia tear gas, vitoza machozi wa Kenya ambao walikuwa wanasherehekea siku ya kuzaliwa kwake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga upande wa Nairobi CBD, wakiwa wanafurahia miaka mingi ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuishi. So dictatorship imeweza kurudi katika taifa la Kenya, mahala ambapo wananchi wanajaribu kufanya maswala yao ya kuweza kusherehekea kiongozi wao mwenye wanapenda, na si eti ni maandamano, ni sherehe, wanamwagiwa tear gas. Anyway, tuendelee chini kidogo alafu tuweze kuyazungumzia haya. Officers drawn from the National Police Anti-Riot Unit fired live bullets in the air to disperse a crowd that had gathered in Nairobi Central Business District. Orange Democratic Movement ODM Communication Director Peter ama Philip Etale, sio Peter, Philip Etale, while speaking to Kenyans.co.ke on Sunday, indicated that the crowd had gathered at the National Archives to celebrate former Prime Minister Raila Odinga's 79th birthday. Nikimnukuu Bwana Philip Otale kidogo akasema kwamba police in anti-riot gear has attacked peaceful Kenyans outside the National Archives as they were celebrating Raila Odinga's birthday. They lobbed a tear gas canister and shot live bullets in the air. They were led by Nairobi OCPD for Central. Unasikia mtazamaji wangu, yani just imagine Wakenya ambao wanasherehekea Raila Odinga, Wakenya ambao wanafurahia Raila Odinga ameweza kuishi maisha marefu, wanafukuzwa kwa kuweza kumiminiwa tear gases.
Really? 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 Wacha tuchukue keki. Wacha tuchukue keki. Wacha tuchukue keki. Wacha tuchukue keki. Wacha tuchukue keki.
Bwana Etale aliweza kuendelea kusema kwamba Etale further indicated that the officers who claimed they were acting under instructions from above were shooting at anyone on sight. It is, however, still unclear whether anyone sustained injuries during the commotion. We can't tell whether anyone is injured because they were just shooting at anyone and everyone on sight. The intention was just to scuttle the whole thing. You know, people were just peaceful. The citizens were waiting to cut the cake, celebrate and eat. They go, but the police officers just came and said they got orders from the above. Unaona mtazamaji wangu, yani penye imeweza kufika, kipindi ambapo Wakenya wanafanya tu mambo yao kwa amani, kipindi ambapo Wakenya wanafurahia Raila Amolo Odinga ameweza kuishi maisha marefu, kipindi ambapo Wakenya wanaandaa sherehe, sio maandamano, wanakuwa dispersed, wanamwagiwa tear gas, vitoza machozi. Si tuseme tu kweli, si dictatorship imeweza kurudi katika taifa la Kenya, mahala ambapo Mkenya hana freedom of enjoyment, freedom of celebration. So Bwana Raila Odinga inaonekana katika taifa la Kenya chini ya uongozi wake Bwana William Ruto hahitajiki kuweza kusherehekewa, si ndivyo? Unajua cha kushangaza ni Bwana William Ruto juzi tarehe 21 Disemba mwaka uliopita alikuwa na birthday ya kuzaliwa. Sikuona kaunti yoyote kama iliweza kukata keki, sikuona wandani wake kama vile Kimani Ichung'wah, kama vile watu wake akina Ndindi Nyoro wakikata keki kumsherehekea. Lakini baba Raila Amolo Odinga countrywide, marafiki zake wameweza kukata keki. Wale ambao wameweza kuona kwamba ameweza kuleta mafanikio katika taifa la Kenya wameweza kukata keki, kuweza kumsherehekea, kuweza kusherehekea mafanikio yake hapa nchini. Lakini sasa matunda ya kuweza kusherehekea yale mafanikio ambayo Raila Amolo Odinga ameweza kuyapata ni kupigiwa tear gas. Ni sababu gani mtazamaji wangu serikali hii imeweza kuamua kwamba waweze kumwagia wafuasi wa Raila Odinga tear gas? Sababu nambari moja, Raila Odinga is now gaining the ground. Na hizi sherehe za Mheshimiwa Raila Odinga zitawekwa kwenye vituo hapa nchini. So Bwana William Ruto hataki ushindani hata kama ni birthday, kwa sababu kote nchini imeonekana kwamba Raila Odinga ameweza kusherehekewa na Wakenya wengi, aswa kipindi hichi ambapo gharama ya maisha imeweza kupanda, aswa kipindi hichi taxes zimeweza kupanda, aswa kipindi hichi Unemployment imeweza kujaa, Raila Odinga ameweza kupata ground. So Wakenya wengi wameweza kumsherehekea na kuweza kusema kwamba baba, unahitajika kuwa president katika taifa la Kenya. 2027 wewe ndio utakuwa president iwapo utaulizia kiti hichi. Bwana Ruto hataki ushindani, ameweza kuona vibaya na ameogopa kwamba maneno haya yatawekwa kwenye rubaa za kimataifa, television kubwa kubwa kama vile Al Jazeera, CNN, kwamba kiongozi wa opposition katika taifa la Kenya alikuwa anasherehekea birthday na Wakenya kote nchini wakakata keki. So hataki kitu ambacho kinaitwa competition. Na nielewa. Sababu nambari 2, Bwana William Ruto tangia Raila Odinga aweza kusema kwamba mwezi huu wataitisha maandamano, ameanza kuogopa. So akiona jinsi ile Wakenya wanamsherehekea Raila Odinga, anaona ni kana kwamba atatumbuliwa kutoka mamlakani, atatolewa mamlakani, Raila Odinga aweze kuingia pale. Yani ameanza, in short, ameanza kuogopa. Ameogopa wafuasi wa Raila Odinga, ili kuweza kuhakikisha kwamba wale wafuasi wa Raila Odinga wasifanye chochote, anawafukuza. Unaniona? Unanielewa mtazamaji wangu? Na kitu kingine ni aibu ndio imeweza kumfanya ameweza kudisperse hawa watu ambao walikuwa wanafanya sherehe upande wa Nairobi CBD. Aibu gani mtazamaji wangu? Kipindi William Ruto alikuwa anasherehekea birthday, uliona Wakenya kweli wakikata keki upande wa Nairobi eti sasa wanasherehekea William Ruto the president of Kenya? Uliona? Kama uliona niambie ni wapi. Haikuonekana mahali popote. Wakenya wamechanga pesa zao licha kwamba maisha ni magumu. Wamenunua keki waende kukata keki ya Raila Odinga. So ni aibu kwamba kinara wa opposition anasherehekewa ili hali yeye ndiye president wa taifa la Kenya, watu hawamsherehekei. Hiyo ni aibu, embarrassment. Hataki maneno haya yaonekane katika rubaa za kimataifa kwamba katika taifa la Kenya people loves the opposition leader than the current president. Aibu, embarrassment ndio imeweza kufanya William Samoei Arap Ruto kuweza kufukuza hii birthday party yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na cha kushangaza mtazamaji wangu, walikuwa wanamwaga live bullet, yani risasi ambayo ikikudunga tu hivi maybe iko na sumu itaweza kukuua. Sasa maafisa wa polisi hawakutosheka kile kipindi cha maandamano kuwaua wafuasi wa Raila, na sasa hivi mpaka kipindi ambapo wanasherehekea birthday wameamua kuweza kuwagonga na tear gas pamoja na live bullets. Ungeambia nini mtazamaji wangu utawala wa Bwana Ruto baada ya sasa hivi wafuasi wa bwana, yani maafisa wa Bwana Ruto kuweza kuamua kumiminia sherehe ya Raila Odinga risasi ili waogope wasiandae sherehe kote nchini? Ni ishara kwamba, mtazamaji wangu, ni ishara kwamba hii serikali, and by the way, before tuende mbali, unaona hii serikali baada ya kuweza kumwaga hizi risasi kuelekea kwa wafuasi wa Raila Odinga, walikuwa wanataka kuonyesha ama walikuwa wanataka kupitisha ujumbe fulani kuelekea kwa wafuasi wa Raila Odinga kote nchini kwamba serikali imeweza kujiandaa kukabiliana na maandamano ambayo yameitwa na Raila Amolo Odinga. That is the reality. Hii ni ujumbe ambao walikuwa wanapitisha kwamba wameweza kujiandaa kukabiliana na maandamano ambayo yatakuja hapa nchini, maandamano ambayo Raila Amolo Odinga ameweza kuitisha. Kupiga risasi, hiyo ni ujumbe ambao walikuwa wanapitisha. Ama wewe unaonaje? Hii ni kupitisha ujumbe kwamba wako tayari kupambana na wafuasi wa Raila, kupambana na Raila Odinga kipindi cha maandamano. Kama birthday ndio wanapiga risasi, what about maandamano? Watatumia nini? Ile koroboshta kubwa. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Share kanda hii hata iweze kufika State House.